Sasa kabla hatujaanza kuzungumza na mashabiki wa Yanga bana, kwa sababu ndio nawaona hapa amekuja. Tumealika mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, lakini wamekuja wa Yanga hapa baada ya kusota kwa misimu mitatu mfululizo bila mafanikio. Ken Gold imepanda ligi kuu baada ya ushindi wa bao 2-0 dhidi ya FGA Talent, na tulizungumza wiki iliyopita kwamba hawa waandae suti kabisa kwa sababu bado kidogo kupanda kuelekea ligi kuu. E bana, karibuni sana. Hebu wasogezee maiki hapo tuweze kuzungumza. Hawa wametoka Dar es Salaam jana hawa kutazama mbungi ya watani wa jadi. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Nakumbuka tulizungumza hapa kwamba baada ya mbungi tutawaalika tena hapa, lakini mmekuja nyie.
Yes.
Hebu tuambie habari za Dar es Salaam.
Dar es Salaam ni kwema, tumeenda kufuata tulichokifuata, hatimaye Mwenyezi Mungu akajalia tukakipata tulichokipata, tukampiga mtani goli 2 safi.
Aha. Labda uanze na jina lako afu nitije na muhimu mwingine pale.
Oh. Mimi kwa majina naitwa Zuberi Chimandi, ni mwenyekiti wa Yanga tawi la Dodoma Makulu.
Aha.
Mimi naitwa Moses Leonard, ni mhasibu wa tawi la Dodoma Makulu.
Aya. Wamekuja kama walivyokuja juzi. Kama walivyokuja juzi, lakini wale wa Simba naona wamepita hivi. Mna furaha kiasi gani kuibuka na ushindi katika mechi ya pili? Yaani msimu huu mmemfunga mtani nje ndani, ambapo ndio kitu kinachozungumzwa sasa hivi kwamba kwa muda mrefu kidogo, lakini kwa sasa hivi mmefanikiwa kuwafunga mechi ya kwanza na ya pili kwenye msimu.
Yeah, tuna furaha kubwa sana kwa sababu tulikuwa tunaitafuta sana hiyo yani rekodi, maana zaidi ya miaka 10 tulikuwa tujamfunga nje ndani, wala yeye hajawahi kutufunga sisi nje ndani, lakini sisi tuliweka rekodi wenyewe na hatimaye tumekuja kuivunja tena sisi wenyewe. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana. Kala 7 sio 2, kala 7-2.
Matokeo ya jumla hayo.
Yes.
Aha. Hebu tuambie bana Mwasibu, ulikuwa uwanjani pale, ilikuwaje? Yani ile hali ya pale uwanjani baada ya kwamba timu zimeingia, mechi inaendelea pale uwanjani, nyie mlikuwa kwenye hali gani? Kwa sababu sisi tulikuwa tunatazama huku ni kama tulikuwa tunaona kama dakika 20 au 15 za mwanzo Simba kama walikuja juu sana, walikuwa wanatafuta bao la mapema. Nyie hali zenu zilikuwaje kwenye majukwaa kule?
Kusema kweli hali zetu sisi zilikuwa sawa, maana tulikuwa tumejiandaa na Yanga anavyoingia uwanjani, kila mechi inayokuja kwake ni fainali. Kwa hiyo tulikuwa hatuna mashaka ya aina yoyote. Walicheza kupata goli la mapema, lakini ukuta ukawa hauingiliki kirahisi. Kwa hiyo sisi tujiandaa na hivyo vitu. Yeah.
Haya, Yanga imepata bao la kwanza, mlikuwa kwenye hali gani? Hivi nyie mnatoka ya Dodoma mlikaa sehemu moja au mkifika kule mnasambaa?
Yeah. Baadhi wanakaa sehemu moja lakini wengine wanasambaa. Maana tukishafika Dar es Salaam kila mtu anakuwa na utawala wake binafsi. Kwa sababu watu ni watu wazima, huwezi ukaenda ukamweka mtu sehemu moja bwana eti tukae sehemu moja, hapana.
Mnafatana fatana.
Kwa hiyo yes, kila mtu na nani yake, yes.
Nyie mnachofanya mkifika kesho tunaondoka muda gani?
Aha. Bao lina jibu hujanipa.
Oh.
Aha.
Wakati wa goli la kwanza linatokea, kwanza baada ya kupatikana ile penalti, kwanza tulikaa na hofu kidogo.
Dakika ya 18.
Yeah, tulikaa na hofu kidogo kutokana na mechi ya Mamelodi, Aziz Ki alikosa mkwaju wa muhimu sana wa penalti. Sasa tukajua labda inaweza ikaja ikatokea na Mamelodi, lakini Mungu akamjalia ile penalti akaiweka kambani. Furaha ikawa zaidi ya tulivyokuwepo kabla haijapiga ule mkwaju wa penalti. Yes.
Na baada ya mchezo sasa, hali kwa watani zenu ilikuwaje? Mashabiki yani wa watani ilikuwaje? Kwa sababu mwanzoni tuliona walikuwa na moyo bado wa kuendelea kupambana, lakini baadaye wale waliokuja uwanjani walikuwa kwenye hali gani?
Kwanza baada ya kufungwa goli la pili walianza kunyanyuka kuondoka kwenye vitini, walianza kuondoka.
Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanaondoka.
Ya, waliondoka. Lakini baada ya dakika zile za salama kupata lile goli moja, walipata nguvu. Walipata nguvu, mashabiki wengine walikuwa washatoka nje wakaanza kurudi, wakajua ndio muda wa kufanyaje, muda wa kurudisha magoli.
Mabao.
Lakini kwa ule ukuta wa Yanga, Mamelodi alicheza dakika 180 Bila kumgusa Diarra. Kwa hiyo mabeki walijipanga.
Aha. Sasa ubingwa bado hamjachukua. Nadhani hili liwe la wote sasa. Ubingwa bado hamjachukua. Mnategemea labda pengine katika michezo iliyobaki mshinde zote au muhesabu zile ambazo zitawapa ubingwa, alafu baada ya hapo hizi zingine hata mkitoka sare au amwaji kitu msimu huu.
Mwaka huu hatuachi kitu. Ila mechi za mkakati zimebaki mechi 6. Tayari tutakuwa tumeutangaza ubingwa. Ila hatuachi mtu salama. Yaani yote ni kichapo tu kwenda mbele.
Mashujaa wamesema kule hamtoki,
Ni haki yao kusema hatutoki, ila sasa hawezi kufanisha Simba akafanisha na Yanga.
kama Simba alivyoenda kwenye FA.
Hii ni Yanga ambayo kila mchezo yani inajiandaa kama inacheza fainali. Kwa hiyo wao wasitegemee kumpiga Simba kwenye FA wakajua na Yanga watampiga. Kumbuka mechi ya kwanza tushawafunga, japo ilichezewa hapa Dodoma. Kwa hiyo wasijigambe sana kwamba tunaenda kwao kule wataenda kutoboa, hapana.
Ile ya Dodoma siasa unazungumzia Tabora.
Ilikuwa Tabora, lakini unaona.
Ilikuwa Tabora ile.
Kwa hiyo wao wategemee tu kwenda kufungwa. Wasitegemee mechi rahisi.
Wewe bana.
Yeah. Mashujaa wasimfananisha Yanga na Simba. Yanga ni level nyingine tofauti na Simba. So wenyewe kama wamejiandaa kwa ajili ya kumfunga Yanga, wajiandae kumfungwa wao, sio wao kuifunga Yanga. Yes.
Dodoma Jiji ni mechi nyingine pia ambayo mtakuwa nayo ya ugenini. Mnajipangaje? Unaonaje kwa kikosi? Mwalimu anaweza akafanya mabadiliko makubwa ili kupumzisha baadhi ya wachezaji, au unataka mkoko ule ule unaocheza dabi, unaocheza na timu nyingine uendelee kucheza huo huo?
Kaka, sasa hivi upumzishe wachezaji kwa ajili ya mechi gani? Tumesajili wachezaji kwa ajili ya kucheza ligi kuu, klabu bingwa, lakini klabu bingwa sasa hivi hatupo. Sasa unampumzisha mchezaji kuja kucheza mechi gani? Wanacheza kwenye ligi wachezaji wote waliosajiliwa na Yanga. Kwa hiyo atakayepangwa na kocha huyo katumwa na wananchi kwenda kuipeperusha bendera ya wananchi vizuri. Wachezaji wetu nyota ambao tulikuwa tunasema bana huyu akikosekana tutakuwa na pengo, lakini baada ya walipokosekana hamna pengo lolote ambalo lilitokea. Kwa hiyo sisi Yanga wachezaji wote wako vizuri.
Baada sasa ya dabi nini kinachofuata ni kwa nyie sasa mashabiki?
Baada ya dabi kwa sisi kwanza, kwa uongozi wetu wa tawi letu la Dodoma Makulu, baada ya dabi tunaingia kwenye uchaguzi. Tunaingia kwenye uchaguzi, lakini wakati huo tukiendelea kujipanga kuhamasisha wale wa mashabiki ambao bado hawajajisajili waendelee kujisajili kwa ajili ya kuipa thamani klabu yao. Kwa hiyo ndo jambo kubwa ambalo tuko nalo hivi sasa.
Na kwa wale ambao wanataka sasa kuwa wanachama lazima wawe wanatokea pale pale Makulu au sehemu nyingine yoyote wanaweza kajiunga?
Sehemu yoyote ile, kwa sababu nataka kuwa mwanachama wa Yanga ni kupitia tawi la Dodoma Makulu, lakini sisi popote pale. Juzi tumesajili watu kutoka Mara huko, wamejisajili kwenye tawi letu. Yote hiyo kwa sababu Yanga inahitaji mwanachama popote pale alipo. Kinachokutambulisha kwa kuwa umejisajili ni tawi. Kwa hiyo popote utakapojisajili wewe utatambulika kuwa ni mwana Yanga. Kwa hiyo sisi shabiki yoyote yule ambaye bado hajawa mwanachama popote alipo, sisi tunamkaribisha kwetu kujiunga na tawi letu.
Na ni kidijitali
Yes, kidijitali. Unajisajili siku hiyo hiyo na kadi yako unapewa siku hiyo hiyo.
zile mashine mmepewa au kuna wataalamu ambao mnaletewa pale
Ya, kuna wataalamu sisi ambao mtu ukishatupa taarifa zako tunazituma na wenyewe wanafyatua kadi hapo wanatupatia.
wanaitengeneza? Aha. Aha. Haya bwana, katika kuhitimisha sasa, mnalipi baada ya kutoka kuenjoy Dar es Salaam, mmeibuka na ushindi au mmesema awali hapa kwamba kile ambacho mlikifuata mmekipata?
Mwisho tu kabisa, Simba wasio wanyonge sana jamani. Maana mpaka wanatukimbia studio. Aisee. Yaani inaonekana ni kiasi gani wamekata tamaa na timu yao. Kwa hiyo yani sasa timu ndio itazidi kunyong'onyea sana. Kwa hiyo sisi tutazidi kutembea vifua mbele. Maana sio kwa wanavyoteseka. Yaani wanateseka, wanaumia. Kwa hiyo sisi tunatembea vifua mbele na timu yetu tuko vizuri.
Lakini pia waache unyonge. Sisi miaka 4 ile ambayo tulikuwa tuchukui ubingwa, sisi hatukukaa kinyonge hivyo. Tulikuwa tunapoteza mechi hatuchukui ubingwa, lakini sisi uwanjani tukawa tunaenda popote pale tunapohitajika, wananchi tulikuwa tunaenda. Sasa mimi nashangaa ndugu zangu, kwa nini wanakuwa na moyo ambao sio mvumilivu? Wao wavumilivu tu na wenyewe.